Leo nataka tujifunze matamko ya kikuhani. Nataka tujifunze matamko ya kikuhani. Mwingine ndio anafungua, hajapata, mwingine anaangalia muda wote huo. Kazi kweli. Mwingine ndio anaangalia si mic si nini. Wataimba kawimbo kidogo baadaye, baada ya kumaliza hapa. Andika hivi hapo chini yake, kila kitu kilichopo kimetokana na matamko. Ulimwengu na vyote ni matokeo ya matamko. Kwenye mabano naandika hakuna uumbaji bila matamko. Sio kama umejifunza leo, sirudi rudi. Hiyo sentensi umeiandikaje? Hebu isome. Naomba tuanze wote, 1 2 3.
Kila kitu kilichopo kimetokana na matamko. Ulimwengu na vyote ni matokeo ya matamko.
Rudia tena.
Kila kitu kilichopo kimetokana na matamko. Ulimwengu na vyote ni matokeo ya matamko. Kwenye mabano, hakuna uumbaji bila matamko.
Okay. Mwanzo 1:3. Nimesemaje? Nimesemaje? Nitakuwa nawauliza nyinyi leo, mimi sirudi rudi. Nimekuja na mfumo mwingine ili nyinyi ndio muongee zaidi. Yaani leo mimi mhubiri siongei zaidi, nyinyi ndio mtaongea zaidi. Mtafanyaje? Mtafanyaje? Naomba tusome hilo andiko. Na wakati mwingine naweza nikawa nina kusomea andiko alafu napitisha sentensi fulani ya kuongea ongea. Lengo huo umefungua Biblia. Lazima ujiongeze. Sio mpaka nikwambie fungua. Atukuzwe Yesu. Naomba tusome tuliokwisha kupata. Wengine wanaitafuta Mwanzo iko wapi? Sasa tutamwambiaje? Katikati ya Biblia natafuta Mwanzo. Naomba tusome 1 2 3.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Nuru imevutwa na nini? Kwa mujibu wa hilo andiko ambalo umelisoma, nuru imeletwa na nini? Nuru ni mfano wa majibu, si ndio? Ni mfano wa nini? Ambaye anatokana na nini? Kwa mujibu wa hili andiko, si ndio? Hiyo inatufundisha kwamba katika kila kitu wakati Mungu anaumba aliachilia nini? Aliachilia nini? Alo, aliachilia nini? Twende pamoja. Aliachilia nini? Kwa hiyo uumbaji msingi wake ni nini? Rudia, uumbaji msingi wake ni nini? Mbona uiandiki hiyo na niangalie usoni? Uumbaji msingi wake ni nini? Uumbaji inaweza ikawa ni marekebisho, inaweza ikawa ni foundation, kuweka msingi, si ndio? Inaweza ikawa ni kutengeneza mazingira fulani jambo litokee, unaitwa uumbaji, lakini yanatokana na matamko. Asifiwe Mwokozi. Twende mbele kidogo. Mungu wetu ni Mungu wa matamko. Kila sentensi ambayo takuwa na kusomea, unaanza na nini? Nilisema unaanza na nini? Hata siwaelewi. Inaanza na nini? Ndio maana leo siisemi. Sasa najua tayari umeshakuwa mzoefu. Kwa hiyo jiongeze. Na baadaye nakagua madaftari yote, mmeandika nini? Napitia madaftari yote, tunatoa box kama jana. Mungu wetu ni Mungu wa nini?
Na sisi tu watoto wa matamko. Huwezi kuwa mtoto wa mbwa, wewe usiwe mbwa. Huwezi kuwa mtoto wa nyoka, wewe usiwe nyoka. Kama Mungu wetu ni Mungu wa matamko, na sisi watoto wake tu watoto wa matamko. Tunaendeleza uumbaji kwa matamko. Tunaendeleza uumbaji, naomba iache hii. Tunaendeleza uumbaji kwa matamko. Au na hii ina katika hivyo hivyo tu. Tiger huwa zinasumbua betri ila Tiger zinasumbua. Tunaendeleza uumbaji kwa matamko. Tunaendeleza uumbaji kwa nini? Tunaendelezaje uumbaji? Matamko yanafanya nini? Naona hapa wanisikilize hapa. Matamko yanafanya nini? Sema yanaendeleza uumbaji. Matamko yanafanya nini? Kwa hiyo kwa matamko unaweza ukaumba ndoa yako, si ndio?
Amen.
Kwa matamko unaweza ukaumba uchumi wako, si ndio?
Amen.
Unaweza ukaumba afya yako, si ndio?
Amen.
Amina.
Amen.
Okay. Ndoa hiyo hai. Kila virusi ni hai. Hai imezidi. Luka 21:15. Luka 21:15. Naomba tusome andiko tuliokwisha kupata, maana wengi ni wazito. Tupate tuliokwisha kusoma, tuliokwisha kupata tusome. Naomba tusome.
Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima.
Naona huyo ni Mungu anasema nitawapa kinywa. Mungu anajua ya kwamba ili ufunge kazi za adui unahitaji kinywa. Hii kinywa sio nakupa tu. Yaani maana yake anaweka matamko kwenye kinywa chako. Anaweka maneno ya kutamka ili kunyamazisha ufalme wa giza, ili kunyamazisha kazi za giza. Anasema, anamalizia, anasema hivi, ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Oh, kumbe tunahitaji pia kumwambia Mungu, naomba unipe kinywa cha matamko. Nikitamka, hiyo ni kanuni ambayo haipingwi na wachawi. Hiyo ni kanuni ambayo haipingwi na magonjwa.
Amen. Amen.
Nikitamka, anayetupa ni Mungu, hatuokoti mitaani. Hatuendi kuchukua ikulu ya duniani, bali tunapewa ikulu ya mbingu inatupa. Alafu ikulu ya mbingu ikikupa kinywa cha kutamka, ulimwengu wa roho unafyata mkia. Ulimwengu wa roho unafyata mkia.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Unatamka neno linaenda ulimwengu wa roho, likifika kitu kinatengenezwa, alafu majibu yanatokea. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema tunatiisha na kunyamazisha wapinzani. Tunatiisha na kunyamazisha wapinzani, kwenye mabano kutawala kwa matamko. Tunatiisha na kunyamazisha wapinzani, kwenye mabano kutawala kwa matamko. Unaweza ukaharibu nia ya adui juu ya maisha yako kupitia matamko, kupitia kutamka. Heshimu sana matamko, yana nguvu. Yana nguvu sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho pengine haukielewi. Ukisoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, nitakwambia andika, usio kaandika kitu ambacho sijakwambia andika. Huu unasikia. Kuna vingine nitakuchomekea uende na moja kichwani. Watu wengine wanaongea, mnafungua andiko gani huko? Mbona mnaendelea kuongea? Andiko gani? Si umeshalisoma hiyo la Luka 21:15, tumeshalisoma. Ni nini shida? Nisikilize. Maandiko yanasema wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuvunja mihuri zake, si ndio? Maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha na kila taifa. Sawa sawa?
Amen.
Nisikilize. Nisikilize ninachokiongea cha muhimu kwa maisha yako. Anasema ukawafanya ufalme Na makuhani. Hao waliookoka hao ukawafanya ufalme na makuhani. Nao kupitia kwa makuhani huko, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukuhani tunafanywa na Kristo ili kuwa na nguvu ulimwengu wa roho. Kila aliyeokoka ni kuhani. Sema mimi ni kuhani. Wewe ni kuhani wa maisha yako, ni kuhani wa ndoa yako. Kazi ya kuhani ni kutoa matamko, kuachilia matamko. Sasa lenki za ukuhani ziko mbili. Kuna kuhani kiongozi, mbeba maono mbele yako au mtumishi mbele yako, anaitwa kuhani. Lenki yake iko juu hata kiupako. Wewe ni kuhani ambaye ni kuhani, ndio mzao mteule wa kikuhani, hata wewe pia, lakini huyu anakuwa juu yako kimatamko. Wewe unaweza ukawa na matamko pia kama kuhani, lakini huyu naye ana matamko ya juu kama kuhani. Oh, yeah. Kama ni mahakama tungesema kuna mahakama ya mwanzo na kuna mahakama ya wilaya. Oh, yeah. Kuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Mtumishi wako ni mahakama ya rufaa. Wewe kwa sababu Mungu ni mkuu, huwezi kuwa mahakama ya mwanzo wala ya wilaya wala ya hakimu mkazi ya mkoa. Wewe utakuwa mahakama kuu. Umebeba Mungu. Mahakama kuu. Sisi tunaandika nini? Wewe ni mahakama kuu. Ndio nikutolee mfano. Wewe ni mahakama. Sasa wewe ni kuhani mahakama kuu. Unayo mamlaka ya kutoa matamko juu ya hali yako. Ukiona hali yako umetoa matamko haikuelewi elewi, maana yake matamko yanahitaji rufaa ya kikuhani. Ndio anainuka kuja kutoa matamko, anaungana na matamko yako. Lakini wewe kwanza lazima uwe na matamko yako. Ukiona sehemu fulani mambo hayaendi, sasa unachukua rufaa. Rufaa inatamka kwa ajili yako. Ikishatamka rufaa, hapo ndio huwa ni mwisho, hamna namna nyingine tena. Vigelegele kidogo. Na huyu Mmeru naye anataka vigelegele. Bwana asifiwe.
Amina.
Vigelegele kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Waje silivyo. Ni makuhani wote, lakini nataka kufundisha ngazi zilivyo ngazi. Hata wewe lazima utamkie ndoa yako, tamkia vitu vyako. Useme mchungaji niombee, acha namna hiyo. Pambana kwanza wewe jambo lako. Na kuna wakati kuhani huyu Mungu atamuonyesha tamka neno juu ya mtu fulani. Ni vizuri kujiunganisha kwa sababu Mungu hawezi kumfunulia kuhani kama huyo mshirika hayuko connected na madhabahu. Haiwezekani. Kama kanisani mjanja mjanja tu, wewe ni mzigo, sio asset ndani ya ufalme, sio mtaji wa kanisa. Ni ngumu Mungu akamwonyesha atamke kitu, ni ngumu sana. Mungu hawezi kumpa nguvu aliye upande wa adui ili baadaye aje ufalme wake, haiwezekani. Mungu atampa aliye mtoto wake, uwana anayejiunganisha. Mungu hawezi kwenda kutoa matumizi kwa nyumba ya jirani. Hata wewe unatoa matumizi nyumba ya jirani. Mama Salma, nimekuja leo toa matumizi. Utakuwa ni mwanamke wa aina gani? Sema tutakuwa aina gani?
Ajabu.
Sio tu ajabu, mbona neno zuri? Wa aina gani? Ngoja niende kwa Dina, ni Dina eh? Mtu Dina wa Singida. Hebu sema. Utakuwa mwanamke wa aina gani?
Mpumbavu. Mpumbavu.
Hey, wewe ndio umefyatua kabisa, umefyatua kabisa. Hey. Na maandiko yanasema unahitaji kutoa matamko. Wangapi hamjaolewa? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Sema juu ambaye hujaolewa. Ndio mnaweza mkaanza kuonekana hapo. Shida yako hata rohoni hujasimama ili uonekane. Sema kwa jina la Yesu. Kwa imani, kwa jina la Yesu. Mume wangu popote ulipo, njoo. Niko tayari kwa ajili yako. Amen. Si umetamka kitu ulimwengu wa roho. Sasa ngoje jamaa aje sasa. Cha msingi wewe ni kuangalia tu aliye katika njia ya Mungu. Matamko tu na ukaendelea kuyatamka haya. Na binti yangu umesimama. Ulisimama kweli. Kwa hiyo wewe unataka hiyo taji.
Ndio.
Lakini mmalize kwanza na laptop usije ukaanza kuolewa nako kaondoka. Ndio hiyo nimeshtuka. Unaweza kaacha mwezi wa 7 kabla hujafika hapa katikati ya. Amina. Amina, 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 amina.
Tunaishi kwa matamko. Andika umuhimu wa matamko kwa herufi kubwa. Umuhimu wa matamko ama maneno ya kikuhani. Umuhimu wa matamko ama maneno ya kikuhani. Uko tayari? Hauko tayari? Namba moja. Umeandika nini? Hebu nisome.
Umuhimu wa matamko ama maneno ya kikuhani.
Rudia tena.
Umuhimu wa matamko ama maneno ya kikuhani.
Namba moja sema, maisha yetu ni matokeo ya matamko. Mkato. Kinachoshikilia maisha na kuyaendesha ni matamko ya kikuhani. Maisha yetu ni matokeo ya matamko. Mkato. Kinachoshikilia maisha na kuyaendesha ni matamko ya kikuhani. Umeandikaje? Nisomee. Nisomee ulichoandika hapo. Usiseme kama una makande, umeweka makande mdomoni. Sema kinywa ambacho kimefunguka. Turudie 1 2 3.
Maisha yetu ni matokeo ya matamko. Kinachoshikilia maisha na kuyaendesha.
Sasa ukianza kucheka hata shetani anakushangaa kabisa. Kwa sababu unakaa kucheka tu, nyamaza kucheka tu, wewe mkomavu kidogo. Asifiwe Yesu. Napenda mtu mkomavu. Ukiona mzaha hivyo tunaona kama watu wanafanya mzaha fulani. Naomba turudie tena tafadhali. Acha mambo ya mzaha. Amina. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuwa serious. Jifunze kuwa mkomavu kidogo. Turudie tena pamoja, sema.
Maisha yetu ni matokeo ya matamko.
Kwa hiyo maisha yetu yanaendeshwa na matamko. Amina. Amina. Utaiona hii kwenye kitabu cha Mithali, MIT, kifupi chake tunaandika Mithali, MIT nukta 62. Na kufundisha leo namna ya kuandika kifupi pia. Asifiwe Yesu. Sasa napoongea maana yake ufungue Biblia yako. Naona kazi ninayokupatia, nimeshakutajia andiko, ni kama nakufanulia kidogo, wewe unafungua Biblia yako. Na ndio namna nzuri ya kujifunza, ukaokota vingi. Hey. Nisikilize. Maisha yako ili yasimame, ndoa yako ili isimame, inahitaji matamko. Matamko. Tujifunzeni pia kuwa na matamko. Matamko kwanza yahitaji kufunga macho. Sio ya kufunga macho. Ni aina fulani ya maombi, lakini si ya kufunga macho. Ni maombi ambayo yananukuu ya neno na mamlaka fulani. Sasa maombi yanasema Baba, hayo ni maombi, sio matamko. Matamko. Ewe tatizo na kunyamazisha kwa jina la Yesu hautainuka tena. Hayo sio maombi, ni matamko. Lazima ujifunze. Kuna vitu vinahitaji matamko. Na pale kazini yako, kwenye ofisi yako, unahitaji matamko fulani. So baba, kila maombi atakuona kila mtu naomba. Matamko tu. Nikienda kwenye biashara sehemu fulani naweza nikashika kitu fulani ukuta. Naachilia nguvu isiyo ya kawaida ikae hapo. Na kila uharibifu ulioko hapo uteketee. Amen. Hayo ni matamko. Ni matamko haya, lazima ujifunze. Kuna vitu vinahitaji matamko. Umenielewa? Nini? Nafikiri unasema muhimuko. Matamko. Tamka. Tamka. Mmeshafungua hilo andiko? Mmefungua jamani? Haya, nisomeni ndugu zangu. Mko tayari? Mko tayari? Wakati mwingine pia kwenye kamera pia naenda namulika kabisa hilo andiko kwenye Biblia ya karibu. Analimulika ile andiko. Huwa inaleta nani nzuri sana hiyo. Twende sema.
Basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa
Unaona? Unatamka nini? Ndio utaishi. Sasa shida iliyopo huwa mnapenda kutamka hasi badala ya chanya. Unasemaje unajua? Dina njoo basi. Njoo, njoo Dina. Dina. Hebu tuambie ukipata milioni moja mimi nimepata milioni moja mimi kama Mefisho nani? Ni mtoto wa nani? Ni mjukuu wa Sauli au nani yule aliyebaki? Daudi anataka mtendee mema. Mefiboshethi, eh? Jina gumu kidogo, nataka uwe na mapengo mengi ndio uweze kutamka vizuri. Anasema mimi mbwa mfu tu. Akasema say. Ni maana ya kikuhani lakini yaliyo hasi. Na ulimwengu wa roho inapokea, umetekwa nayo. Usipende kujitamkia tena vitu vya kushusha. Mimi ni mwanamke tu. Mwanamke si ndio mwanamke? Mwanamke ndiye aliyemleta Yesu. Jiinue kabisa, sema ni mimi nitafanya. Mwanamke ndiye alimleta Yesu. Kwambie faida ya mwanamke. Faida ya mwanamke. Niambie tu, kuna mwanamume ambaye aliwahi kuzaa hapa watu wote wanaona. Kazi ya tumbo la mwanamke yote. Wapigeni makofi wanawake. Wanaowapigia ni wanaume. Ni wanawake msipige makofi. Wanaume simameni tuwapigie makofi wake wanawake. Moja tu tuna mpangilio jamani. Tuwapigie makofi karibu hapo, mshike mkono, mpongeze, mwambie kazi yenu ni nzuri, muwe na moyo mkuu, muendelee kuifanya hiyo kazi vizuri. Piga makofi kwa Yesu. Endelea kupiga makofi. Haya, waambieni kazi yenu ni kuu na njema. Mshike mkono basi hapo wapongeze. Pongeza hapo, pongeza, pongeza. Anasema mchungaji, hiyo kazi ni nzuri wewe uliofanya. Anasema kazi yenu ni nzuri nyinyi. Alafu msisahau kununua ile mashine ya kufulia pia. Haya si matamko. Kazi yenu ni nzuri. Alafu matumbo yasiokuwa na watoto yawe na watoto. Waliochelewa chelewa kuolewa uolewe, alafu kishaolewa tu on time. Kitu kimeeleweka kwa utukufu wa Mungu. Analeta utani hapa wewe. Ndio tumetamka hivi. Tumetamka hivi. Kuna mwaka mmoja tuliomba mahali fulani. Hilo kanisa lilijaa wajawazito. Alafu walikuwa ni waimbaji wa praise wote matumbo hivi. Ichukua kamera mpaka utukufu wa Mungu unatembea matumbo. Kwa kweli Mungu umeinuliwa. Umeinuliwa juu. Mpaka matumbo nayo yameinuliwa juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibada ya leo inafurahisha, eh? Kuna watu wamechukia lakini. Mwangalie jirani yako mwambie, mbona huna furaha na ibada nzuri hivi? Mwambie acha roho mbaya. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Unatamka nini? Ndio utaishi hivyo. Unatamka nini kazini kwako? Kama hamna matamko pia ndio hivyo. Ulimwengu wa roho hamna kitu ambacho unafanyia kazi. Niombe, nitamkie mwenyewe, tamka. Isaac, tamka. Mwakani majira kama haya jambo fulani linatokea. Tamka. Amina. Isaya, jitamkie. Unatamkaje? Sio tu amen, tu amen, amen, amen. Eh? Nabarikiwa kwenye nini? Msaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Jitamkie. Umetegwa na umekamatwa. Kamatwa. Binti mmoja alikuwepo Karatu. Anaingia kwenye maombi anatoa matamko. Jamaa mmoja amemchumbia baadaye akampelekea hata simu apokee. Jamaa akakuja akaingia kwenye maombi anasema, kwa mamlaka nilionao na kukamata huko uliko Mtwara na Karatu. Very distance. Very distance. Anamwambia hivi, hapa utakuja tu. Hapa ni mtakuja. Huendi popote, nakufungia milango huendi popote. Kabinti kamevaa, akampigia simu, kamevaa roho ya kazi, ulimwengu wa roho. Kamevaa roho ya kazi. Tunawatafuta hao. Natamani uwe ni wewe. Eh? Na uanze kukamata sasa ulimwengu wa roho. Kama Jane alivyokamata. Kamata sasa taolewa kwenye kanisa hapa hapa. Siendi sehemu nyingine. Ilitokea ilitokea. Ilitokea ilitokea. Jane ilitokea ilitokea. Kilieleweka? Nao wanaojifunza kutamka. Alafu msiende kuolewa mbali, yaani muolewe hapa hapa. Kama yeye yuko mbali aje ahamie hapa. Kuna kwenda mbali. Yaani kama yuko mbali hiyo kitu inafitika leo. Amina. Mbona amina? Manake ameshajikamatiaga labda pengine ndege wake mahali fulani. Kamata, wewe umechelewa, yaani ningekuwa ndio binti nimechelewa kuolewa, ili somo la na kamata. Yaani kuanzia Jumatatu naomba kwa uaminifu, na kamata, na kamata, nakuja hapa saa 8 naanza kukamata na kukamata. Joshua huko uliko na kukamata Isaya. Kamata.
Wake sijui mke wake yuko hapa. Kama amenipiga jicho baka. Kamata. Kijana umekaa tu hapa tutakukamatisha. Ni madhabahu hapa. Kaa na ndevu hapa za kutosha alafu kuoa hutaki kuoa tutakukamatisha ulimwengu wa roho. Tutakutamkia neno. Bwana mnainama vijana wote wa kiume leo wanaanza. Yaani hata kama uiname tutakukamatisha tu kwa matamko. Natokea tu. Amina. Mabinti tunawakamatisha ulimwengu wa roho. Amina. Namba 2. Ili somo linahitaji furaha ili liingie vizuri kwenye moyo wako. Amina. Agano lolote hujengwa kwa matamko. Agano lolote hujengwa kwa matamko. Hakuna agano pasipo matamko. Hakuna agano pasipo matamko. Iwe agano la ndoa, mkato, wokovu na kadhalika. Hata ukienda kwa mganga akwambia kuna 1 2 3, fanya hivi, hiyo ni agano. Fanya hivi, hayo ni maneno. Na ukifanya hivyo unakutana na jambo fulani. Ni agano la maneno. Hakuna agano ambalo halina maneno, matamko. Lazima matamko yawepo. Kwa kuwa madhabahu iko hai kupokea matamko. Inahitaji matamko madhabahu. Inahitaji madhabahu matamko ili jambo fulani litokee. Lazima ujiunganishe kwa matamko. Asifiwe Yesu. Utaiona, andika wokovu alafu dash nikupatie andiko lake. Andika agano la wokovu, agano la wokovu, agano la wokovu. Andika dash nikupatie andiko lake. Warumi 10:9. Warumi 10:9. Hebu tufungue tusome hilo andiko ulione hapo. Alafu nikupatie agano la ndoa. Hapo chini yake pia. Nakupatia agano la ndoa na kupatia na andiko lake uone. Huwa kuna maneno. Hakuna. Naomba mashemasi mtusaidie kuwatuliza watoto vizuri ili ibada hiyo na utulivu, pasiwe na mahangaiko ya hapa na pale, ili kulinda utulivu wa kiroho pia. Kama inawezekana pia kwa saikolojia yangu ambayo nimejifunza masomo ya watoto, mwalimu au unakaa katikati yao pale pale, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza ukikaa katikati yao ni rahisi kuwatuliza. Tusome hilo andiko. Mmeshapata? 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 Asanteni walimu kuitikia hilo. Mungu awabariki. Rumi 10:9. Naomba tusome 1 2 3.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Utaokoka. Unaona wokovu ulivyo? Lazima tutokee kwenye kinywa. Yaani maana yake yale matamko, unaweza sala ya toba. Sema sala ya toba. Ule ni ukiri, ndio hichi. Sawa sawa. Wakati utakuuliza umeamua kuokoka? Eh. Umeamua kuokoka kweli eh? Eh, umeacha dhambi zako zote? Eh. Tambatana na Yesu ndio. Lile ni agano. Yale matamko ya ulimwengu wa roho yanatokea kitu, ni wokovu unakuja, piga magoti. Sio kama nikuombee tu. Ni kuongoze matamko ya kujenga agano. Kwa ile sala ya toba ni matamko ya kutengeneza agano la wokovu. Ndio maana mtu akiniambia mimi tangu tu nilipokuwa mdogo nimeshaokoka tu, hamna, lazima upate hiyo. Hata kama ulikuwa tangu mdogo umelelewa. Hata leo ikitokea kina Blessing na wenzake, hata kama umelelewa familia ya kichungaji, itafikia tu wakati lazima toba. Kwa sababu toba ina kazi nyingi. Ni yale maneno, matamko rasmi unarasimishwa kwenye wokovu kwa matamko. Ni muhimu sana. Isaac ananiangalia na sasa, jirani, mimi basi sijawahi kupata hii, leo nitakuombea. Leo nitakuombea. Sasa mimi mwenyewe nikiingia kanisani, Maria naye anasema, oh jamani, mimi sasa nafanyaje? Mbona kama ni ukiona hivyo njoo ukamilishe agano lako. Ili siwe na hengenye agano lako likae vizuri, tulie. Amina. Andika agano la ndoa. Agano la ndoa dash Mwanzo 3:23. Mwanzo 3:23. Oh, samahani, Mwanzo 2:23, samahani. Mwanzo 2:23. Nakuonyesha tu. Na hii ndio sera ya kiroho. Hii ni policy in spiritual. Hii ndani ya ukiroho lazima sera ya matamko iwepo. Hakuna agano Bila matamko hakuna agano. Soma hii Mwanzo 2:23, mmeshaifungua? Hebu soma 1 2 3.
Adamu akasema,
Naona kusema ni matamko, si ndio? Maana yake anatamka hiyo ni agano. Anasemaje huyo aliyeletewa huyo mtu ili ajiunganishe naye? Anasemaje?
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Haya ndio mume wako anatakiwa akuambie.
na nyama.
Ngoja. Jana nilikuwa nawaambia jamani, majina mazuri kama haya. Unaweza ukaita jina kwa mfano hapa. Adamu akasema sasa huyu ni mfupa wangu. Sasa mfupa wangu. Mfupa wangu. Mfupa wangu. Alafu mwingine anasema nini? Sasa nyama inatakiwa ipikwe sasa. Mwingine hatu tu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametolewa katika mwanamume. Maana kitu ile ni agano. Inakupa nguvu ile ndoa. Na anasema naye akiwepo hapo. Na agano sharti unapotamka, yani wahusika wameelekeana. Na sala ya toba, Yesu yuko hapa. Huyu mtu amesema anipatanisha na Yesu, na mimi natamka na Yesu yeye yuko hapa anapokea. Unaona kitu? Yuko na nguvu. Lazima utamke. Naambia kwamba hata ukiingia kwenye uchumba, jana nilifundisha nikawa nasema, mkiingia kwenye uchumba mnaanza uhusiano na uchumba. Katika agano la uchumba lazima mtamkiane neno moja la muhimu. Nilisema jana, kama mnakumbuka, neno gani nilisema? Ambalo ni la muhimu sana mnapoanza tu uchumba, ili kulinda hadhi yenu ya kiroho. Kuna tamko la kiagano katika uchumba, lazima utamke. Unakumbuka? Kama tu namwangalia.
Tulisema kwamba huu mwili najitamkia sitampa mtu yoyote. Huu mwili wangu nitaulinda mpaka pale ambapo ninaingia kwenye ndoa.
Umeweka vizuri lakini kuna percentage fulani au msaidie weka vizuri. Weka vizuri. Weka vizuri. Imerudi huku. Naona hii line inakutoka majibu.
Tuseme tamko la mchumba na mhusika kwamba hatutaingia katika, hatutajuana kimwili kabla ya ndoa.
Kabla ya ndoa ni muhimu sana kwa wachumba wote. Huwa ina nguvu yake. Sema mwambie nimejitunza hapa nilipo na namheshimu Kristo. Wewe unafuata baada ya Kristo. Ni Kristo kwanza aliyenikutanisha na wewe. Sitakaa ni msaliti huyu niliyeanza naye kabla yako. Nilimpenda Yusufu. Anamwambiaje mama Potifa? Anamsumbua sumbua. Akamwambiaje?
Nitendeje uovu huu nimkose Mungu?
Bali hiyo ni agano. Analinda wokovu wake, maisha yake, wajue. Haikufuatilia mtu, toa tamko. Au na kufuatilia kina nyoka. Sasa Eva naye shida. Eva yeye alipofuatiliwa na kwanza yeye ndiye alimfuatilia nyoka. Nyoka watu yupo kule akajitoa akaenda kule. Tamko lolote hakuwa nalo. Kaenda mkenge, mambo yakaenda mrama. Huyo chali. Kawachali yeye, kaenda kumchalisha na mwenzake Adamu. Mkachali wote. Ni wanawake katika hilo tu. Hapana. Tusaidie Yesu wetu. Agano lazima liwepo kwa matamko. Sema hutakaa uniangushe dhambini. Subiri. Na wakati mwingine mimi ni washauri shauri. Na kuna kanisa moja naona huu msimamo mimi nimempenda pia ni mzuri. Usipende pia kupokea pokea vitu, napokea vitu huwa vinashawishi anguko. Sana tu kwenye uchumba. Utashangaa leo amekutumia 20,000. Kesho yake gauni zuri amekutumia. Kesho yake si viatu, kesho yake nini? Siku akikwambia jambo, hiyo ni hongo. Utakosa nguvu. Utakosa nguvu. Utaona haya tayari unaanguka. Hao wanaume wewe niwaambieni, mwanaume anayekutafuta ili akuangushe huwa anaanza na vitu. Ukiona kupakupa vitu vinakuja, hiyo ogopa. Mimi yule Mnyakyusa hakupokea chochote. Nilimwambia hivi, vipo hivi, napiga picha na naviona, utavikuta vipo hapo. Upokei ng'o. Na yeye akasemaje? Sitaka niombe hela yako ng'o. Akasema safi. Ya gano. Mambo yakaenda. Sasa sijui mama wa Wahehe sijui nasemaje huko kwa. Sema niongee nini? Bwana asifiwe. Sasa tutoka kwa Wanyakyusa na tukahamia kwa Wahehe. Sasa Wahehe nao hawajui kuongea sana. Sasa warudi tu kwa Wanyakyusa huko huko.
Bwana asifiwe sana. Nikwambia kitu, lazima ukuwe na maneno. Kama wewe umeokoka, jitahidi. Mtu akija anakufuatilia, ndio hii ni nia ya adui, mpe tamko. Tamko ulimwengu wa roho utasimama, hatafanikiwa jambo lake, unamvunja nguvu. Lakini mtu akija anasema subiri leo, unajua bado mapema, acha ujinga. Bado mapema, hiyo tayari ni agano. Bado mapema, njoo saa 2, giza giza, hamna shida. Ndio maana yake. Mabinti wengi mmeangushwa mahali pabaya. Toa neno kulinda agano la wokovu. Mabinti hoi hai. Oh, afadhali amesema hoi, amesema hoi. Ha? Amesema hoi. Namba 3. Baraka huingizwa kwenye mfumo wa maisha kwa maneno. Baraka huingizwa kwenye mfumo wa maisha kwa maneno. Baraka huingizwa kwenye mfumo wa maisha kwa maneno. Si ndio tulikuwa tunajifunza hapa siku zote. Kwa hiyo mabano andika matamko. Matamko. Nitakupatia maandiko mawili. Nitakupatia maandiko mawili hapa. Nitakupatia maandiko mawili hapa. Uko tayari? Uko tayari? Haya. Andiko la kwanza Mwanzo 1:28. Chap chap. Andiko la pili Mwanzo 9:1. Mwanzo 9:1. Mwanzo 9:1. Naomba fungua Biblia yako tafadhali, tuyasoma haya maandiko mawili haraka. Wewe fungua Biblia yako, anayekusemesha mwache, atakia ajiongeze na yeye ili muda wetu tuulinde. Dakika 15 nitakuwa nimemaliza hili somo, tufanye maombi. Naomba tusome andiko la kwanza la Mwanzo 1:28, soma.
Mungu akawabarikia.
Sikiliza, ili awabarikie. Tamko. Tamko. Maana yake anaiachilia baraka kwa matamko. Baraka inaweza ikatamkwa, ikafyatuliwa kwa kutamkiwa. Na hii inaitwa mbaraka. Kafyatuliwa kutamkiwa. Unafyatuliwa, yaani unafyatuliwa pa! Upewi pesa. Hii mimi naitaka hii. Pesa inaweza ikaisha ukinipa leo na imaliza tu. Lakini baraka inasafiri siku fulani, miaka fulani inatembea na mimi. Hii ndio naitaka. Nataka tuiachilie leo baraka kikuhani hapa madhabahuni. Itembee na wewe. Anasemaje Mungu? Tuendelee tusome zaeni, endelea.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Wakati tunafungua andiko linalofuata, nisikilize pia, wakati tunaendelea kufungua. Ndio namna ya kujifunza hivi. Anawaambia zaeni, sio kwamba kuna mbegu amewapa. Mbegu ndio nilivyofundisha. Mbegu ni baraka. Baraka ndiyo mbegu inayozaa. Ukishakuwa na baraka, hiyo ni mbegu inayozaa. Hakuambia chukueni hiki nimewapa mbegu ya mahindi. Baraka ameiachilia tu kwa matamko, tayari ikanasa maisha yao. Anawaambia kwa hiyo zaeni mkaongezeke mjaze nchi. Nataka niwaambie kwamba baraka ikiachiliwa kwa matamko inaenda kugeuza hali ya maisha. Inaenda kuinua maisha yako. Yaliyo hali ya chini inainuka. Njoo. Wewe pale nyuma njoo. Wewe pale nyuma njoo. Inaenda kugeuza. Wewe vifaa vyako vyote utoke huko. Inaenda kugeuza hali yako. Asifiwe Yesu. Wewe unahitaji vitu sio baba nipe hela. Unahitaji baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana. Ikishuka hiyo, kuna mke, kuna hela, kuna mali, kuna mavazi, kuna nyumba, kuna kiwanja, kuna nini? Yote baraka lazima ije. Ni mbegu iliyo na vitu. Ni mbegu inayoleta vitu. Ni mbegu inayoleta vitu. Nimekwambia njoo. Ni mbegu inayoleta vitu. Ni mbegu inayoleta vitu. Vinakuja. Na inakujaje? Kutamkiwa. Inaingizwa kwenye mfumo wa maisha yako kutamkiwa. Kuitamka inaingia kwenye mfumo wa maisha. Utakuwa milionea. Kapokea neno kaliamini.
Lazima lilete majibu. Matokeo lazima yaje. Asifiwe Yesu. Soma hilo andiko la pili.
Akawabariki Nuhu na wanawe.
Unaona hiyo kitu kanuni? Kumbe hii ni kanuni sasa. Anarudia. Na hata Musa wakati atakaribia kufa, kwanza alimwambia kwamba mchukue Yoshua mwana wa Nuni ukaweke sehemu ya heshima yako juu yake, ukamuusie. Unaona kitu? Kumbe hiyo heshima yake ni baraka ya Bwana iliyokuwa juu ya Musa. Ukamuusie, maana ukamtamkie mbele ya umati wa wana wa Israeli, umtamkie. Alafu pia kama hiyo haitoshi, wakati mzee nani Isaka amekuwa kipofu, amezeeka, akawatamkia mtoto wake. Lakini acha huyo Yakobo wakati amekuwa mzee, kawaita kawatamkia, wa kwanza wa pili wote kawatamkia. Hajawapa vitu kama nilikuwa na mali utachukua shamba fulani la kwako. Sisi tunaacha urithi wa mashamba wa vitu ambao vinaharibika baada ya muda. Kumbe tunatakiwa kutamka. Hii nimejifunza. Bado naendelea kuishi sana na miaka mingi huko, nafikiri kama 80 huko mbele bado naye ya kuishi tu hapa duniani. Piga hata miaka mingapi? 100 na kitu niko duniani hapo nafanya kazi. Sema amina, shauri yenu. Mimi nimeshatamka. Sihitaji hata amina yako. Ulimwengu wa roho nimeshatamka haya maneno na matamko, tunaishi kwa matamko. Wewe useme amina, usiseme amina, imeshakuwa. Haihitaji support yako. Ishi maisha ambayo hutaki support mwanadamu ili kufanya uishi. Tembea na baraka ya Bwana. Asifiwe Yesu. Jitamkie watoto kama tamkia tu. Wewe anaambia, wewe jina lako nani? Niuliza hapo nikutamkie. Unaogopa nini? Neema wangu atakuwa mtu mkubwa. Mume wako atakufurahia. Mtoto wako atakuita mama mwenye malezi mazuri. Sio unainama, sio unainama nini kutuburudisha hivi unainama. Utakuwa mtu mkuu. Unamtamkia. Leo kiona nini unataka? Sisi ni mwanamke gani? Utaolewa kweli wewe? Mnaongea mno hasi. Alisema nikuta unaongea hivi umeokoka. Nauliza fimbo iko wapi? Unajua mahali niletee. Fimbo hizi na za kutosha. Kwa jina la Baba na la Mwana. Ya Roho Mtakatifu na kuachia mwenyewe utembee naye. Tusaidie Yesu. Jitamkie. Hata wanaume, tamkia mke wako Dina. Dina wangu ni mzuri. Yaani ukivaa unapendeza. Ofisini Dina yuko wapi? Si ndio? Si huyu mtu wa Kigoma huyo. Dina hayupo. Natoa mfano. Natoa mfano, sawa, tutoa mfano. Mume wako yuko wapi? Haya, kaa hapa. Chichita naendelea kutolea mfano, kibaki hivi hivi tu. Maana naendelea kutolea mfano. Sikiliza. Namleta hapa. Nasema naye. Sasa unamsemea, hebu njoo bana, njoo. Hata akiwa nyumbani tumsemee. Hebu msemee, usikae. Msemee huyu ndio mke wako, msemee.
Mke wangu, nakutamkia baraka ya Bwana kwenye maisha yako.
Wewe tamka hiyo baraka, wala usimwambie na mtamka, wewe tamka mwenyewe. Tamka.
Utakuwa mkuu, kila mtu katika taifa hili atakusikiliza wewe.
Maria njoo huku. Haya, wewe nenda, huyu ameshamtamkia wa kwanza. Yaani leo mtawatamkia hapa hapa mnyi mlionao hapa wote mjiandae kutamka. Yeye mtamkie, mtamkie. Alafu naye baadaye anakutamkia. Tamkia. Hii inaleta furaha ya ndoa. Ni maisha agano. Jamani, wewe tamke. Mimi nakaa ndoa iheshimiwe na watu wote, nakaa mbali.
Mke wangu nakutamkia utakuwa mkuu juu ya mataifa, utakuwa mfanyabiashara mkubwa.
Endelea kutamka vitu na wewe tamka sasa vitu. Yaani mwagie hata nafasi isiwepo ya kuweka. Mwaga maneno, mwaga maneno. Kwenye uchumba mwa kabla wasema mpaka saa 8 usiku. Hapo naocheka ni vijana, mtulie. Endelea.
Mume wangu nakutamkia uwe mkuu katika Tanzania na mipaka yote nje ya Tanzania na katika ulimwengu wote, ujulikane na watu wote. Amen.
Yaani leo nyumbani mkienda maneno mkaendelea kutamkiana mengine mengi. Mengi tamkieni.
Haya
Mimi sisemi sana, maana sio sehemu yangu ya kusema. Anza kutamka vitu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Hadi maombi. Tamka vitu, msemeshe huyo, ongea naye. Ongea.
Ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo, uwe mkuu katika jina la Yesu.
Kuna maneno haya mnaongea machache. Hebu naye ongea na yeye, ongea. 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 Kuna maneno machache. Hey! Yaani utaendelea vizuri, mwili wako utakuwa safi, adui hatagusa, magonjwa hata kuwepo. Utakuwa na pesa nyingi, utajenga ufalme pamoja na mimi. Vitu kama hivyo, mbona muongei? Hello. You are God.
Mume wangu, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, utakuwa mtumishi mkubwa, utajulikana nchi yote kwa kuhubiri Injili katika jina la Yesu.
Alafu kanaongea kametulia kweli. Asema umepata mke ametulia kweli. Wewe umetulia sana. Eh? Oh, I say. Hawa jamaa watu tuongee baadaye vizuri. Hawa jamaa sasa nao wamezidi. Jamani, haleluya. Natoa mfano. Sawa sawa. Tena kutolea mfano wa kitu. Asifiwe Yesu. Baraka zinaingizwa kwenye mfumo wa maisha kwa kutamka. Sawa sawa. Na nimeshaiandika hiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Hata kama mtu umjui mume wako, wewe mimi nilianza kuwa naomba tu, Baba, kama kuna mtu naipitia kwa niaba yake. Sasa simuoni. Natamka tu, natamka tu, natamka tu, natamka tu, takuwa mtu mkuu, takuwa mtu mkuu, utakuwa sio wa kawaida, mtu mwenye mipango na inaendeka, tunajulikana, una kibali. Tamka hiyo vitu. Wakati mwingine afu ya maombi mazuri yanafaa sana usiku wa manane. Tena watembea tembea unayatamka. Natamka kama nyumba zangu watembea tembea kutoka kwenye milango wa chumba fulani cha watoto waweka mkono, natamka, tamka, tamka. Fulani utakuwa hivi na hivi, tamka, nenda kila sehemu. Nenda jikoni, tamka. Hapo mtapika vyakula, hakuna kuharisha huko, hakuna kwa shakola nini. Hii ni baraka tu, kila kitu tamka. Maana najua katika anaweza kaenda sehemu ya jiko. Kaingiza typhoid kupitia jikoni. Chafu chafu chafuzi na mambo mengine. Tamka, unatoa matamko. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haya, angalizo. Twende spidi kidogo. Hey. Hey. Maneno ni usafiri wa kiroho. Vehicle. Maneno ni usafiri wa kiroho. Vehicle. Mabano. Unaosafirisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa damu na nyama. Maneno ni usafiri wa kiroho unaosafirisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa damu na nyama. Kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa damu na nyama. Haya ni maneno. Kwa hiyo unapotamka kiroho, huu ni usafiri. Kuna vitu, maneno yanabeba vitu fulani kuletea. Ukitamka vibaya, yanabeba vitu vibaya kuletea. Ukitamka vyema na vizuri, yanabeba vitu vizuri kukuletea kwenye maisha. Kwa hiyo lazima ujue, unayo nafasi ya kutumia kwenye maombi yako kugeuza kuwa maombi ya matamko. Maombi ya matamko. Wakati mwingine maombi ya matamko yakoje? Unaenda unaongea na kitu. Ndio juzi tuliongea na biashara zenu hapa, kama nakumbuka. Unaweza kumsaidia pia. Sikiliza. Unachotaka kufanya, unaona jengo lako umejenga, umekawia kwenye msingi, tutembea, nenda pale, kaongea na hilo jengo, toa matamko. Hapa nyumba itasimama. Kama kuna kitu kimesimama kuzuia, na muachilia Yesu hapa ateketeze. Na imwaga damu ya Yesu teketeze hawazuiao. Jengo kubwa, naona jengo kubwa hapa linainuka. Jengo kubwa ambalo sio la kawaida. Materials, Mungu analeta material, unatamkia ile jengo. Hayo sio maombi, matamko. Jifunze hivyo. Vitu vimekwama, tembelea kitembelea hapo kilipo kanyaga. Na matamko mazuri yanatakiwa uwe site husika. Matamko site husika. Sawa sawa eh? Sio mnielewa? Nenda eneo husika, tamka. Wewe una kiwanja, una mipango fulani, itamke hiyo mipango hapo. Sema kwa jina la Yesu hii mipango lazima itimie. Tajenga hapa, tajenga hapa hall kubwa. Ha? Tajenga ukumbi wa mikutano hapa. Tamka vitu. Tajenga hapa nyumba yangu bora ya kuishi.
Tajenga hapa kiwanda fulani. Tamka kwenye hicho kiwanja, si chako, tamka vitu fulani vitokee kwenye maisha yako. Asifiwe Yesu. Mmenielewa ndugu zangu? Tusome hapa, soma hapa. Mwanzo 27. Mwanzo 27 25 mpaka 29. Mwanzo 27 25 mpaka 29. Fungua ukishaandika tusome wote. Naomba tusome tafadhali.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu
Nasikia akambariki akasema baraka inaingizwa kwa maneno, matamko. Aya, endelea.
Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Unaona kitu? Yaani anasema hapa, yaani ni uwekezaji wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni investment, God's investment. Yaani ni uwekezaji wa kimungu. Maneno makubwa makubwa. Ni kama harufu ya shamba alilolibariki. Yaani ni kama uwekezaji wa harufu ya uwekezaji wa kimungu. Sasa uwekezaji wa kimungu ndio atapata kitu hapo. Haya maneno yatamkwa kutoka kwa mtu. Anasema huyu mtu alifikiria namna gani kutamka? Tafuta maneno makubwa na mazito. Mtu akikusikia au akiandika, yakiandikwa mahali, mpaka anasema huyu mtu aliwaza nini? Na ndivyo uzito wa baraka, mafanikio yataingia kwenye maisha yako. Maneno mazito unayoyatumia ndiyo yanabeba vitu vizito kuja kwako. Sio mepesi mepesi. Si naongea na watu, Yesu wangu nisaidie wanielewe hapa.
Amen.
Vitu vizito vinabebwa na usafiri uitwao matamko mazito. Oh, Yesu. Hapo nawatajia vitu vingi hata kuviandika mwandike. Hii ni hekima, madhabahu inaongea. Hey, jitahidi. Wewe unataka ukue kiroho, jitahidi. Vitu vingine sikwambii andika. Wewe tu unajiongeza ili nikue nikisoma na pakua kitu fulani baada ya kutulia. Hata mwingine akipitia naona kuna kitu anajifunza. Jitahidi kuandika vitu kusaidia. Vitu vizito vinaletwa na matamko mazito. Mateso makali yanayopitia yanaondolewa na matamko makali katika roho. Hivyo hivyo. Basi hivyo hivyo. Upinzani mkali unaangushwa na matamko makali katika roho. Baraka nzito zinaingia kwenye maisha yako kupitia matamko mazito katika roho. Sasa matamko katika Bwana akuinue, ufanikiwe shuleni, mepesi mno hayo. Zama kwenye kutamka maneno. Unataka vitu vizito, zama kutamka maneno yenye nguvu. Unataka mambo makubwa yatokee, zama kutamka. Naongea na mtu hapa. Unataka uteke hii dunia, zama, jiboreshe kwenye matamko. Mwambie, ndio maana Mungu anasema nitawapa kinywa. Omba Mungu akupe kinywa. Mwambie Baba, niko mbele zako, naomba unipe kinywa kabla ya kutamka. Najua nina hiki na hiki na hiki kizito, naomba unipe kinywa cha kutamka. Mungu ni mwaminifu, utashangaa atakuletea maneno, utafyatua. Hiyo risasi itakuwa si ya kawaida, lazima ikapige upinzani na kuangusha. Nahitaji neema ya kinywa cha kutamka matamko makubwa yanayoleta matokeo. Sifiwe Yesu. Anasema mstari wa 28, tuendelee kusoma. Mungu na akupe umande wa mbingu. Umande wa mbingu unajua maana yake? Neema. Sema neema ya mbingu. Huu umande ndio unaosababisha hata mahali ambapo kuna yani pakame panakuwa pabichi, neema. Mahali ambapo ni jangwa panageuzwa kuwatengeneza ziwa la maji, umande wa mbingu. Sema haya matamko ni aina yake. Anasema na ya manono ya nchi.
Mema ya nchi hayo. Wewe upate vitu vinyonge, manono ya nchi. Mtu akitaka kubariki akufanyie vitu vidogo vidogo, manono ya nchi. Ni hii, ni hii. Huyu anayeambiwa ukimfuatilia ndiye aliyekuja. Huyu anayeambiwa unajua ni nani? Ni Yakobo, si ndio? Sasa angalia Yakobo, matokeo yake angalia, ndiye aliyezaa watoto 10 na ngapi? Na ndio taifa la nini? Kutoka haya maneno. Hebu mtamkia blessing, mtamkia blessing, yanakuja haya. Watoto wenu mmewaacha nyumbani, kwa nafasi mwatamkia watoto fanyia kazi. Amina. Jamani, anasema na wingi wa nafaka na mvinyo. Na mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Ndio hii Israel. Leo kina Marekani kwenye bajeti yao ya nchi imetenga sehemu ambayo inaisaidia na Israel. Si neno hili. Limesafiri hawa kina Ruben wakati anatamka, mzee nani anatamka? Isaka anatamka haya kwa Yakobo. Kina Ruben walikuwa hawapo. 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 Hawapo kina Ruben, kina Yuda hawapo. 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 Lakini ile taifa lile Israel ambaye ndiye Yakobo mwenyewe leo linadumu. Yeye amelala siku nyingi, mifupa yake na yeye ilishaoza, lakini taifa lipo. Kuna wakati walitaka kulifuta kabisa, liondoke nafikiri mwaka 67, lakini baadaye tena likarudi. Kwa sababu gani? Matamko haya ndiye leo lifanya. Asifiwe Yesu. Tamka hata wewe utakapokuwa umeondoka duniani, mtoto wako. Unajua wakati mwingine mnapitia mambo magumu kwa sababu gani? Kuna matatizo ambayo mmeyapokea kutoka matamko ya wazazi wenu mabaya. Yakanushe hayo. Mwambie kuhani, tamka, vunja. Alafu ishi. Huwa nawaambia watu hivi, kama mzazi wako akunenei mema, anakuchukia kwa sababu ya wokovu, atakutamkia baba wa madhabahu atakutamkia, utatembea kwa matamko baba wa madhabahu. Kama nafasi ya mzazi ameichezea shauri yake. Asifiwe Yesu. Kuna watu mnapitia mateso leo, matamko ulitamkiwa mabaya. Ingia ulimwengu wa roho, taka matamko makubwa kuliko hayo, yayafunike hayo. Matamko mazito katika ulimwengu wa roho yana nafasi ya kuyakanyaga matamko yaliyosababisha mateso kwenye maisha yako yanayokutesa na yakafutika. Nahitaji matamko fulani. Jamani amina. Jamani amina. Mnanisikia vizuri? Hii cha muhimu sana, nafundisha cha muhimu sana. Hata nani fuatilia ataniambia. Na mtaona saa ya maombi yako. Mtaona. Inatokana labda kule hata nisifundishe sijui. Ninaona kabisa kuna kitu kinatokea. Anasema uwe bwana wa ndugu zako. Uwe bwana wa ndugu zako. Naona hiyo kitu. Na wana wa mama yako na wakusujudie. Anayekulaani na alaaniwe. Ndio haya mataifa wakitaka kulaani Israeli na wanalaani ndio wewe. Hapa manake anawazungumzia hawa kina Saudi Arabia, kina Iraki, kina Iran. Hayo yote haya mataifa yaliyozunguka Israeli, mataifa ya Mashariki ya Kati ni yatokanayo na uzee fulani, wengine wakina Esau, wengine wakina Kaini, wanani, ndio hao mataifa ambao hawakumfurahisha Mungu mbele za Mungu. Leo akiinuka, sikiliza tu, ukiua Waisraeli 10 1,000 mataifa wanauawa. Hii akulaania atalaaniwa. Haya ni matamko tu ya mtu kalishaondoka, kazee kamejichongea fulani hakapo, lakini anaendelea kufanya kazi. Kwa nini usiruhusu hii moyoni mwako? Leo nafasi hii Mungu ameirithisha kwenye madhabahu matamko ya kikuhani. Ukitamkiwa kitu kinakufungua mahali, unapokea jibu fulani. Amina. Ndio maana anasema kwamba makuhani jamani, wabarikini, ni watu wa muhimu mno. Jamani, amina. Ni watu wa muhimu mno, wabarikini. Sasa kwa mfano ukimbariki kuhani akutamkia, oh wewe acha hiyo kitu, acha kabisa. Juzi niliwaambia yule binti anafanya kazi Kariakoo. Nimeenda pale, nimefika pale. Nimefika namsalimia mama mchungaji, nikamwambia nataka kuondoka. Ah, usiondoke, mbona yule binti nikamsalimia. Hata nisikia nimefika pale na baba. Yaani namshangaa Mungu. Nilipotoa ile sadaka, alitoa shilingi bilioni hii kwa ajili ya maandalizi ya semina na mambo mengine ambayo yanafanyika pale. Nikaanza kumwangalia nasema jamani. Mimi nikaacha mdomo mchungaji, baadaye tulipoomba nikaomba, niliomba kweli kweli, nimefungua kweli kweli. Akaniambia mtumishi, huyu binti mwangalie tu hivi. Anafanya vitu vikubwa. Anasema hivi hapa Tunaweka slab ya juu, slab ya juu ile ya wanajenga pale. Anasema ametoa peke yake mifuko 300 ya simenti peke yake, mtu miaka 21. Na ukifuatilia alikuwa vitu chache sana. Alikuwa na yaani ameanza kufanya kazi Kariakoo pale kwa mtu. Akawa mwaminifu mno, wateja wanakuja wengi. Anaweza kuja hata 10 wanangojea mzigo. 10 kwa sababu yake tu. Na bosi amesema mpaka anashangaa. Baadaye alipoona hivyo, bosi akawa amemuondoa kwa sababu gani? Wakati yeye akiwa hayupo, akija tu akamkuta yeye. Fulani yuko hapa, hayupo, basi bwana nimngoje aje. Hata kumbe amsubiri ndio afungie mzigo, kaona sasa yeye ameshakuwa Mungu mtu, namuondoa. Sio dhambi yake yeye, watu wamemwamini kibali chake. Unamuondoaje? Kamuondoa. Kaenda kijijini alipoondolewa Dar es Salaam na kaja bila kazi hapo. Alipofika kule kijijini akamwambia mama, kusongea unakaa vijijini kidogo. Nikikaa hapa bila kazi mambo hayataenda. Nasikia kufanya biashara, nasikia moyoni. Aliposikia kaja kwa mchungaji wake akamwambia, baba, naomba unitamkie. Naanza na 50,000 hapa, lakini na sadaka yangu pia hii naiweka. Nitamkie 50,000. Katamkiwa. Ndio hiyo, katamkiwa ndio matamko tunasema kikuhani. Naomba mnisikilize wengi. Mungu kuna mahali anataka wapeleke. Amina. Basi alipoombewa kachukua ile 50,000. Kaenda kachukua karume nguo na nini na nini, anachukua anaanza kutembeza. Siku ya siku wateja wake akamwona, kwa Kariakoo. Uko wapi bwana, tukuone hapa, niliondolewa kwa sababu gani, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa huyu ni Mungu mtu na nini kama nimeondolewa, basi akasema hamna shida, nikaenda kijijini karudi, nimeanza kutembeza hapa na nini. Wakamwambia tafuta meza Kariakoo. Tutakulipia sisi. Tenda wema kwa watu. Utakumbuka baadaye. Tavuna usipozimia. Basi. Kwa hiyo katafuta akapata, akamlipia. Akiweka mzigo hivi, ya anamaliza anarudia, anamaliza anarudia. Katika bero moja anarudia, la pili, la tatu anarudia. Baadaye akatafuta naita goli la kwanza. Likajaa. Wateja wanakuja wanakuja wengi. Wateja wake wa zamani wote wakarudi pale wote. Baadaye kasema sasa nitakuwa nauza kwa jumla. La kwanza, la pili, la tatu. Nafikiri kama manne sasa hivi anayo pale. Manne na amejaa. 24 miaka. Hey, alianza akasema mchungaji nitamkie. Tamkie, wengine mnaanza hataki hata kutamkiwa. Na wanajifanya kama kujificha kwa sababu sio na magendo. Kama unamficha mchungaji wako unafanya magendo wewe. Biashara ambayo mchungaji wako hajawahi kufika hata pale alafu unafanya. Ni magendo hayo. Mwambie jirani yako haya ni magendo au ni nini? Muulize. Maana kama unamficha kuhani wako asitamke kitu kafanikiwa ni magendo. Wangapi ambao kazi zao mchungaji alishafika akatamka neno? Hebu simameni. Simameni tu. Nisema simameni, simama chapa kwa sababu ya muda wetu pia. Weka mkono wako juu. Na mimi nawaongezea. Mungu ajidhihirishe mara mia, uone mkono wa Bwana uongezeke. Uongezeke upande viwango vingine mpaka mwaka unamalizika. Mungu akushangaze. Wingi wa bahari kwa mafanikio ukuasilie, ukupate, umfurahie Bwana kumtumikia. Amina. Haya, mimi mlio na kazi ambayo mchungaji hajawahi kufika, hebu simameni na nyinyi. Hajawahi kufika na unafanya kazi. Simameni. Simameni. Mpange naye. Ni vizuri afike pale atoe tamko. Amina. Amina. Hata kama umeajiriwa, kifika pale atoe tamko dogo tu, barikiwa sana, Mungu akubariki na nini maneno ile matatu basi. Sawa sawa. Mpange naye. Mfanyeje?
Pange naye.
Vinginevyo yatakuwa ni magendo mnafanya. Yaani angalia tu vizuri. Mchungaji wako hajui unachofanya, hajawahi kufika pale. Hiyo ni biashara gani nataka kutuambia? Eh?
Mwalimu.
Nini? Ni mwalimu. Haya, sawa. Nyinyi mlioajiriwa serikalini, nasema wale wa biashara hasa nasema. Wale ambao mmeajiriwa serikalini hamna shida. Hamna shida hao hizo. Nasemea wale ambao mnafanya biashara mahali. Sawa sawa? Nasemea hao hasa. Hao ajira hamna shida. Hao tunaipiga juu kwa juu. Sawa sawa. Una kitu chako unafanya, kiongozi wako hata hajawahi kufika pale. Mpe nafasi afike pale atamke neno. Amina. Au kuna mwingine aliwahi kuja pale akatamka. Na leo wewe unampa hata sadaka. Inawezekana pia. Maana kuna kasumba nyingine. Unasali hapa, alafu unawashirikisha wengine. Nilishamkaribisha Nabii Songo alikuja akaomba hapa. Mchungaji wako hajawahi. Wachungaji Ngapi wewe? Mungu atusaidie tu. B. Baraka ni matamko anayotamkiwa mtu nyuma ya uvuvio fulani. Baraka ni matamko anayotamkiwa mtu nyuma ya uvuvio fulani. Maneno hayo huenda kuufungua ulimwengu wa mtu. Maneno hayo huenda kuufungua ulimwengu wa mtu. Maneno hayo huenda kuufungua ulimwengu wa mtu. Narudia tena. Baraka ni matamko anayotamkiwa mtu nyuma ya uvuvio fulani. Kato. Maneno hayo huenda kuufungua ulimwengu wa mtu. Kwa nini unafanya? Ndio hii nimewaambia mchungaji wako wakati mwingine kama hajafika pale akatamka kitu, au mtumishi hajafika pale akatamka kitu, ulimwengu wako unaweza ukawa umefungwa. Unajua madhara ya kufunga ulimwengu wako? Utakuwa unafanya kitu chini ya kufuli la ulimwengu. Ulimwengu haukupi support kila mtu anafanya, ni hasara, ni kupoteza, ni kukosa amani, vitu vinaharibika tu. Kwa sababu gani? Unafanya kitu katika ulimwengu ambao haujafunguka. Tusaidie Yesu. Matamko yanasababisha baraka ije pale, ulimwengu wako unafunguka, eneo lako linakupokea, eneo lako linakupa ushirikiano, vitu ambavyo unafanya vinakuelewa, vinakutii, vinakuwa chini yako. Lakini ulimwengu wako ukifungwa utakuzuia hata kanisani. Tafuta kwanza, leo umepata shikana kidogo, akaa kwanza hapo, siku inapita, inakuzuia wewe, unakuwa ni wa Jumapili tu. Hata kama unaweza kuja ibadani katikati ya wiki, ulimwengu wako kama umefungwa unakuzuia wewe, unakuwa ni wa Jumapili tu, Jumapili tu. Au matokeo ya ulimwengu uliofungwa. Humfurahii Mungu kwa sababu unaona kama Mungu anakunyanyasa hivi, kama umepungukiwa hivi, kumbe shida yako ulimwengu wako wa biashara, eneo lako unalofanyia kazi halijafunguliwa, limefungwa kiroho. Unahitaji matamko kama baraka inayoenda kutatua kufuli likaondoka. Amina, amina, amina. Wafalme wa Pili sura mstari wa 5 hadi wa 13. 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 Ukishaandika maana yako unafungua haraka. Sasa ukianza kuliangalia unapoteza muda. Haujafungua bado? Naomba tusome ambacho tulipata. 1, 2, 3.
Lakini ikawa
Ni Wafalme wa Pili hiyo. Hebu soma Wafalme wa Kwanza. Hii tunaandika na makosea mara kwa mara. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza, lakini sura ni ile hiyo. Ni sawa, Wafalme wa Kwanza. Nafikiri umeshafika nyuma yake tu hapo hapo tu. 1, 2, 3, some.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umengojea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kiti chake kama ilivyo leo.
Wa hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu kama katika ufalme kama wewe siku zako zote.
Naomba turudi mstari wa 4 kule juu. Hapo hapo sura hiyo hiyo mlikuwa mnasoma juu yake. Mstari wa 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Nisikilize sasa. Kilichoshawishi moyo wa Mungu kumwambia Sulemani omba kitu alafu niachilie hiyo baraka kwa matamko na mimi pia, ilikuwa ni nini? Quantity pia. Alitoa vile kwa na quantity, sadaka 1000. Hii sadaka ni sampuli. Sio sadaka 1000 kama shilingi 1000, sampuli. Yaani sadaka ya kwanza hii hapa, ya pili hii, mpaka 1000 wakati mmoja. Alafu zote ni bora. Kuna dhahabu, si kuna nini, vyote. Sasa huo uvuvio wa sadaka kagusa moyo wa Mungu. Mungu ikabidi amwambie, sasa hapo umenichanganya Sulemani. Kwanza nakupa ofa. Kabla sijakutamkia, hebu sema unataka nini? Jamaa kaomba moyo wa hekima ili aweze kuendesha kusimamia watu wake. Akamwambia kwa kuwa umepewa na hela moja, Mungu anamwambia, anaziachilia kwa kutamka zinakuja. Utakuwa hivi, utakuwa hivi, na kweli akawa hivyo. Utakuwa na Mungu akumpa mali, amwambia utakuwa na mali. Mungu hakumwambia sasa chukua mali za Wafilisti fulani, utapewa kwa kutamka tu. Na mimi nasema na wewe utapewa. Na wewe utapewa ndoa. Ndoa iliyo salama. Utapewa mali mengi. Mali mengi ya fedha. Duka lako litajaa. Utafungua duka. Utajaa vitu vya thamani. Wateja watakuja kukimbilia hapo. Wewe utakuwa mji wa makimbilio. Watakuita Purity Land. Mtakatifu. Kwa Bwana. Pokea tu. Hebu endelea tu kupokea tu. Endelea. Pokea, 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 pokea. Pokea kila kitu kizuri. Mabaya ya kuepuke. Mema yawe nyumba yako. Mema yawe nyumba yako. Bwana akutokee katikati ya msitu mnene, akupatie majawabu yako sasa na hata milele. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Tumalizie C. Uchawi na ushirikina ni roho inayotenda kazi kupitia maneno. Uchawi na ushirikina ni roho inayotenda kazi kupitia maneno yaliyotamkwa, na si tunguli zilizopo. Na si tunguli zilizopo. Na si tunguli zilizopo. Nataka nifungue akili yako hapa. Kuna kitu fulani kimenasa kwenye ufahamu wako. Narudia. Uchawi na ushirikina ni roho inayotenda kazi kupitia maneno yaliyotamkwa na si tunguli zilizopo. Uchawi na ushirikina ni roho inayotenda kazi kupitia maneno yaliyotamkwa na si tunguli zilizopo. Kwenye mabano andika, hakuna alogae bila maneno. Mkato. Na hakuna abarikie bila maneno. Hakuna alogae bila maneno. Mkato. Na hakuna abarikie bila maneno. Mabano haya maneno mawili. Sentensi mbili hizo mabano. Hakuna alogae bila maneno mkato, na hakuna abarikie bila maneno mkato. Samahani, mabano. Umeandikaje hiyo mabano? Hebu soma.
Hakuna alogae bila maneno, na hakuna abarikie bila maneno.
Na juu yake hiyo si umeandikaje?
Uchawi na ushirikina ni roho inayotenda kazi kupitia maneno yaliyotamkwa na si tunguli zilizopo.
Chini Yake hapo, malizia alama ya nyota ulipoishia kuandika, nikupatie sentensi yako, nitoe ufafanuzi kidogo. Ukitaka kudhibiti uchawi, ukitaka kudhibiti DH, kudhibiti uchawi, vunja katika roho kilichotamkwa. Yaani uchawi uko kwenye matamko, sio kitu kingine. Ukitaka kudhibiti uchawi, vunja katika roho kilichotamkwa mkato. Usishughulike na tunguli. Hata wakati mwingine mnapoombea, labda amekuja mtu kakuta hapa ni mchawi, zile tunguli wala hazina shida. Shida ni mkataba au agano na maneno ambayo lililoko kwenye hizo tunguli. Najua watu tunachoma sawa kabisa, sababu ni takataka, takataka sio inachomwa yenyewe haina shida, lakini usisahau kabla ya kuchoma kimwili, choma kwanza haya maneno katika roho, alafu ndio umalizie na hiyo ya kimwili. Asifiwe Yesu. Kama ukichoma tunguli, maneno yaliyotamkwa haujayachoma, hakuna kitu ambacho umefanya. Kesho yake tunguli zingine zitaletwa, kwa sababu maneno yako salama. Unaona kitu? Wakati mwingine mkiona vifua wamemwaga njia pandani mwa njia pale, mnafanyaje? Mnachoma au mnayafagia, au kwenye ukuta wako unaona mpaka damu, naosha. Hiyo haisaidii. Kinachosaidia, jua kwamba hii kwanza, ukiona hivyo jua hii ni ishara kwenye ulimwengu wa roho kuna maneno, agano fulani la kipepo limewekwa kwa maneno. Sasa kabla ya kitu kingine chochote kile, kabla ya kingine chochote, lazima livunjwe. Hayo maneno yavunjwe. Unasema ulimwengu wa roho na ya hukumu. Maandiko yanasema utahukumu kila kinywa, utahukumu kinywa, si ndio? Sisi tunahukumu vinywa vya wapumbavu, tunahukumu vinywa vya maadui zetu. Na nifahamu hili andiko kweli. Isaya 54:17. Hebu moja tusomee. Iandike tu hapo sehemu yake pia. Mtanisamehe tu, nafikiri itaishia somo hili, baadaye tutafanya operation tu za kutosha hapa ndani. Alafu yale mengine mtayakuta kwenye vitini huko. Isaya 54:17, be careful. Aliye naomba tusomee hilo andiko.
Kitabu cha Isaya sura ya 54 na mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu
Aya, sikiliza, silaha ya maneno haitafanikiwa. Endelea.
haitafanikiwa,
Sikiliza hapo, silaha inamaanisha pia ni tu, yani vitu fulani vinavyoonekana. Twende hapo sasa.
na kila ulimi
Ulimi, maana inaweza kuwa ni silaha na ulimi, yani ndio lazima iwe hivyo. Silaha kitu ambacho kinaonekana inaweza ikawa sawa sawa, tukio fulani ambalo linaonekana, hali fulani unaiona inakuonyesha ile nini silaha, lakini ulimi kimejificha, maneno ambayo yametamkwa hata pengine hujawahi kuyasikia. Endelea.
utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu.
Sikiliza, katika kuhukumu ni sehemu yangu ni hukumu. Hebu sema na hukumu vinywa vya wachawi wote, vya washirikina wote.
Na hukumu vinywa vya washirikina wote.
Wewe mwambieni. Na ndio maana unatakiwa usiruhusu mganga aishi popote. Siku moja napita nakuta kahema kameweka njiani jirani na sisi. Nikauliza hii nini? Mganga amekuja hapa hapa. Anakaa hapa, hajiamini. Nifika pale nyumbani nikakasira, kaingia ndani nikatoka. Nikanyosha kidole naanza kulaani. Usiku nimeamka na laana sasa hutakaa hapa. Kile unachokifanya hapo ni uharibifu, unaharibu huu mji. Hautakaa mfano. Asubuhi nikapita, anisalimia mzee, za kwako. Ndio Yesu ni Bwana. Majibu yapo, natamka na mimi matamko yangu. Nikapita. Nikapita pale niliporudi nikalaani kitu. Siku mbili tatu haipo. Ameondoka, hamna wateja. Sema afadhali. Pumbavu shetani. Adabu kabisa. Siku moja nilikuwa natukana pepo mbwe. Jinga kabisa, kubwa jinga kabisa, unaingiaje hapa? Takatifu unaingiaje hapa? Kubwa jinga hii. Simanga shetani. Simanga pepo. Mtu wa Mungu ameingilia hapo. Ameyataka yeye. Na wewe umetaka lipi? Nimtumie tu. Ndio nijibu na mimi. Wewe niangalie. Nafahamu ni kinywa. Unaua wengi. Unaua wengi sema oh. Tupa alipo sema nikajiona bigi la mtu. Mungu. Unaua wengi. Na wewe umeua wengi. Utahukumu. Unaua. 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 Utavunja. Unaua. Wote. Ili kanisa likiwepo hapa, najua kuna waganga wengi hapa.
Walikuwa wamekusudia kukaa hapa karibu, wameshaondoka. Yao washangaa hata leo tumia hirizi kama ni jirani yenu kwenye ukuta huo. Hirizi za ngoma. Vile vimaneno vyote vimesha na viko vimebakia ni hirizi. Wakitumia hivi hamna. Kumbe nyinyi mnapeperusha. Mnapopiga makombora nafuta mafuta mpaka. Mkifuta yanafutika mtaa mzima. Yakifutika yafutika mpaka Tegeta yote. Wenye maduka walikuwa wanategemea hirizi ya wauzi. Alafu watu wa Mungu ni madhabahu ya Mungu wanauza. Matamko, ishi kwa matamko. Mnaweza pia mkachukua eneo. Sasa hili eneo tunaliongeza hivi kwa matamko tu. Matamko Baba. Mnaweka muziki mkubwa hata mna nasikia hamna cha mic. Baba, sasa tunachukua hiki. Wakati mnatangaza hivyo, mnawazuia ulimwengu wa roho, mmeshawaondoa, mmebakia kama wapangaji wenu. Haleluya! Mimi wachekeshe, haya matamko yatusaidia. Kuna nyumba ilikuwa ni jirani yetu hapa tunapoishi. Tunapoishi hapa, kwa nyumba ya mzee mmoja ambaye balozi, nyumba nyingine mtu amejenga nyumba hajamaliza kujenga, ya tatu. Ndio nyumba ikawa inauzwa hivi. Anauza milioni 14. Nikatoka usiku, nikatembea tembea. Nikasikia amani. Saa 8 naomba tembea tembea, baba. Hii nyumba unaweza kutupatia, si ndio? Nikasikia amani, sema kwa kuwa Mungu amesikia amani umeshanijibu. Kesho yake jioni nilipofika kwenye saa 1 nikaja pale. Kama napita pita fulani, kidogo kidogo fulani nitembea kama sitaki. Mwenyewe alikuwa hayupo, akasema afadhali. Kumbavu shetani. Leo ninateka hapa. Nikaanza kukamata, nikakaa sehemu fulani. Nikapiga magoti, sema hii ardhi najimilikisha kwa damu ya Yesu. Hii ardhi ni naandika ulimwengu wa roho hati naandika mimi nachukua hapa, achukue mtu mwingine hapa, achukue mtu mwingine hapa. Kesho yake nikaona mzee mmoja changia yake amekuja pale kuulizia. Nilisikia Mungu maombi yangu, nikaambiwa tulia. Alipokuja kuulizia pale akaenda. Kama atakuja kesho kutwa, nikasikia jamaa akapita yule anayemiliki. Anambia vipi? Jamaa anasema kesho kutwa anakuja kulipia. Jioni kaja na maombi, leo baba unafanyika utani na mimi nikarudi kwenye maombi pale. Tukaomba, baba ufanyike utani. Hachukui hapa. Tumbo la kuhara kesho yake. Hakurudi wiki nzima. Baada ya hapo nikamuuliza, umeshakuta mzee bado? Kaambia una shida au unataka uchukue? Sasa mgusa pale. Si ndio mmiliki bwana. Mtu mwenyewe bwana. Na nilimwambia atakuja. Simuulizi, ataniuliza mwenyewe. Kaniuliza nataka uchukue. Na shilingi ngapi? Ndio milioni 8. Sasa kuna ongeza ongeza basi kidogo. Ndio leo ipo. Mungu ndiye aliyonipa hiyo. Nichukue hapo. Basi tukaandikishane basi. Saa ngapi? Saa fulani sawa. Tafuta watu wake nikatafuta tukakushuka. Tukaandikisha kamaliza. Tukamlipa. Usiku ule nilimshukuru Mungu nikasema Mungu, nimetamka tu kirahisi. Matamko imefundisha. Nishaonja asali yake hii. Na wewe utaonja. Unakaaje Dar es Salaam muda wote hata kiwanja unaona aibu nitakuzomea. Acha mziki maisha namna hiyo. Mti yangu nitakuzomea unajua. Mna silaha ya kutamka. Tamkeni. Wayebusi, Wagirgashi, Walivi na wapumbavu na wajinga na walozi wapata kiwanja. Watu wa Mungu wasipate. Tumia kinywa chako hukumu, yaani hata kuondoka uondoke. Nasikia upako unatembea hapo. Ningekuwa mimi sema tu siamua Dar es Salaam ningeweza kuondoa yoyote wakati wote hapo. Naondoa tuondoka. Alafu hiki hapo mtachukua hiki kiwanja. Nasema hicho mtachukua. Hebu aende mtu mmoja aliyekomaa kiroho atamke kwa neno kwamba tunachukua kwa jina la Yesu Kristo ni mali yetu. Tamka. Na wewe chukua cha kwako, chukua. Cha kwako chukua. Mnakaa tu vitu viko waziwazi. Wakati mwingine Mungu anaongea kwa lugha ya picha. Vitu viko waziwazi anawaambia na hapa changamkeni, ni hapa chukueni. Mnashangaa nini? Mnashangaa chukueni. Umeona wazi, pitia cha kwako hamna mwenyewe.
Hela imedondoka, imekuja, hamna mwenyewe, ni ya kwako, chukua. Unashangaa nini? Unashangaa shangaa, halo. Bwana eh. Anza kufadhiliwa na nauli hapa ya kula njiani, kuna ticket kweli. Chukueni. Na kaka bila kuchukua, chukueni. Chukueni hiyo yote yote yote, chukua. Ili kanisa linakwenda kuwa kubwa sana. Lazima eneo Mungu pia apate eneo.
Amen.
Niangalia kwa matamko utahukumu.
Amen.
Hebu rudia maandiko, utafanyaje?
Utahukumu
Hebu rudia, hukumu maana yake nini? Unajua maana ya hukumu? Kuondoa kwa lazima. Kuondoa kwa lazima. Kumfungia nje. Muondoe, mfungie nje. Aliondoka. Sasa baada ya hapo nimeanza maombi ya siku 40, nikamaliza, nilipiga maombi ya siku 40 mwezi wa kwanza na wa pili. Nilipomaliza huyu wa jirani yake na yeye nilianza. Kama ana mpango sasa kula sasa, nikasema okay, sawa, nimeshakamata kwa maombi. Nikimaliza huyu na huyu mzee naye nitamuondoa na nyumba yake. Yote hiyo inakuwa ya kwangu, na huyu wa chini naondoa. Taendelea kuondoa tu, naondoa tu. Naondoa, ondoa. Wewe unakaa tu naamka kwenye nyumba ya mzabara. Umekaa pale, chukua cha kwako. Kuna chama kinaitwa chukua cha kwako, chama cha nchi gani sio? Sikumbuki vizuri. Wewe jifunze kupitia hayo. Chukua chako na wewe chukua ulimwengu wa roho, lakini siwezi kuvamia.
mapema.
Kupitia kutamka, kichukulia chako. Hata ambao hujaolewa, chukua chako mapema, ulimwengu wa roho jimilikishe. Unakaa tu bila kuolewa hapo, unakaa bila kuoa muda wote. Chukua Isaac, chukua chako mapema. Sio katika mwili, katika roho. Tamka. Mpaka huyu mage, huyu mage. Nimesikia amani tamka. Kisha mage ulimwengu wa roho. Ndoa inaanzia katika roho. Jimilikishe katika roho, tamka. Mage si Juliana, si Juliet, si nani, si Sofia, kamata. Kama na ndevu muda wote utaki kuoa hapa, kamata. Na usipokamata tutakukamatisha. Uniangalia. Hapo mliovaa miwani leo mnacheka kweli. Si kwa nini wenye miwani leo wanacheka mno kuliko watu wote hapa. Asifiwe Yesu. Jamani, na jambo la nne. Jambo la nne. Namba 4. Matamko ni vitendea kazi ulimwengu wa roho. Matamko ni vitendea kazi ulimwengu wa roho. Matamko ni vitendea kazi ulimwengu wa roho. Siku moja, wewe niwachekeshe. Nilikuwa nimeenda mahali fulani, nilikuwa na semina mwezi wa 11 mwaka jana. Nilikuwa naenda kwa askofu mmoja kule Tanga, mkuu wa dini fulani. Ni mahali pazito kidogo, pa heshima fulani. Sasa nikaangalia nikaona kuna mdogo wangu alikuja akabeba nguo zangu karibu zote, wachukua tu ambacho muonekana kinafaa. Baki na nguo za kawaida. Wakati nasema Roho Mtakatifu akaniambia tamka neno kwenye madhabahu hii Mungu anafanya. Yaani tamka neno niwaambie watu au nifanye mkiwa kwenye maombi tamka neno. Nikapitisha sentensi fulani kwa watu. Hebu tamka kitu kwa Bwana akupatie leo. Nikasikutumia mic. Akasema bwana umeniambia nitamke, natamka. Nimetoka pale mtu mmoja mfanyabiashara mkubwa akanifuata. Mtumishi, umenibariki sana hii neno. Umenibariki mno. Yeye jamaa alilia kama mtoto mdogo. Ana vibanda vya M-Pesa, si Airtel Money, si vingi maeneo mbalimbali. Kaniuliza, mtumishi, safari yako sina nini? Sasa mimi nataka nikupatie suti 4. Sasa nataka madhabahu ile ile suti 4. Moja wapo ni hii. Moja wapo ni hii. Na kuna zingine 3 zipo. Alifanya mmoja tu. Unajua hata kutamka naweza nikavaa kwa kutamka tu. Kama mtaki kutoa mtatamka, mtatoeshwa. Mtatoeshwa na nguvu ya matamko, mtatoa tu. Hatuwezi kulala njaa watumishi sisi. Utakosa usingizi na mke wako, mnageuka tu, mkigeuka hivi, mnapata mgeuka hivi, mnapigogo, mgeuka hivi, hamlali. Kwa Mungu anataka mtoe. Kesho yake mmenyooka. Kitoa tu sikio mnalala na usingizi, tena wa mchana mnalala vizuri tu. Matamko. Mtatoa kwa matamko. Tumewashikisha kwa matamko. Amina.
Amen.
Amina. Amina. Mbona kama hamnipendi basi tu bwana, wewe nimalizie niondoke basi. Mnanizomea alafu. Unaongezea tena kunizomea jamani. Andika hivi alama ya nyota. Ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa kutegemea matamko. Ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa kutegemea matamko.
Na alipotoa, mke wake alikuwa na shida ya tumbo, pepo alikuwa anamsumbua. Nilikaona ile tumbo nikapiga. Imama akadondoka. Baadaye akafunguliwa shida. Amekuja akiwa hospitalini ananipigia baba sasa, mtumishi naomba utamke neno. Nikatamka. Kumbuka mume wake ameshatoa ile sadaka, nikatamka. Kutamka akajifungua usiku ule ule tu. Bila shida yoyote ile. Nimeona mkono wa Mungu. Ni kama Sulemani ametoa, kesho yake mama akajifungua. Wakati mwingine kuna vimimba vinaporomoka kwa sababu hamtoaji. Vinaporomoka poromoka tu. Hamtoi. Mwe mnatoa vingine visiporomoke. Mnasababisha vitu viharibike kwa sababu hamtoi. Anasema mmekuja nyumbani mwangu mkavileta vichache, nilivyovileta nilivipeperusha. Mnakumbuka hiyo kitu? Eh? Sasa mmelani nao taifa hili zima. Unaona kitu? Sasa jitahidi pia ili matamko pia uyapokee afanye kazi, lazima kwenye kutoa uwe na viwango vya ubora. Jamani, amina. Matamko yanategemea Ibrania 11:3. Matamko yanategemea sana, ulimwengu wa roho unategemea maneno, matamko. Amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Amina. Unahitaji sana maneno yako, matamko yako. Nataka mchana wa leo, ndio maana sasa sifundishi kingine. Nataka tumalizie hilo somo. Kuna kazi ya kufanya, mtaona hapa baadaye. Tuchukua operation kubwa hii. Asifiwe Yesu. Ibrania 11:3. Mmeshasoma? Mmeshafungua? Mmeshafungua? Najua nitakuwa nimebakisha vipengele vitatu kwenye hili somo kanuni. Namuomba mchungaji, kwa kuwa mnaendelea na maombi, atanisaidia mvipitie hivyo avifundishe malizie. Amina. Amina. Waandaji wangu wa notes hauna shida. Tumebakiza kipengele cha utii wa kiungu katika yale Mungu anasema. Namna gani unatendea kazi? Sasa utakapokuwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na baraka itakujilia na kupata. Naona hiyo kitu? Lakini pia kazi, lazima uwe na kazi. Taamuru baraka ije juu ya ghala na kazi zako mikono yako. Lakini pia kitu kingine ambacho kitakuwepo kule kwenye kanuni ni maombi ya kung'ang'ania kama Yabesi. Kang'ang'ania Bwana ambariki, Bwana akambariki kupitia maombi yake. Kwa hiyo tutakutana navyo huko hivyo vipengele vitatu, sitakuwa na muda wa kuvifundisha hapa. Atusaidie Yesu. Ibrania 11:3, so naomba tusome 1:3, soma. Haya, yaani vinavyoonekana havikutokana na vitu vya kuonekana. Kuna kitu tunajifunza hapo. Kumbe unapotamka kitu fulani hauna, kinakwenda kuwepo. Kwa sababu kanuni ya vitu ili vionekane vinaletwa na visivyoonekana. Matamko ni kitu ambacho hakionekani, kinaleta vinavyoonekana. Mahitaji ya mtu ni vitu vinavyoonekana. Matamko ni zana isiyoonekana inayoleta vinavyoonekana. Ase Mungu wetu ni mkuu, amekupatia matamko yasiyoonekana wala kushikika, ili utamke ulete vinavyoonekana. Kwa neno la Bwana ambao halishikiki na kinywa chake ulimwengu ukawepo, na vinavyoonekana havikuumbwa kwa vilivyo dhahiri. Maana yake vilivyofichika, nguvu ya rohoni, nguvu ya kiroho. Matamko ni nguvu ya rohoni inayovuta vya mwilini vinakuja, inayovuta vinavyoonekana. Matamko ni nguvu ya rohoni inayovuta vinavyoonekana. Matamko ni nguvu ya rohoni inayovuta vinavyoonekana. Matamko ni nguvu ya rohoni inayovuta vinavyoonekana. Tamka tu mama, usichoke. Hata kama unaishiwa pumzi, tamka. Tukiingia kwenye kutamka, tamka, tamka. Ukitamkiwa na mtumishi, weka imani, amini, inatokea hicho kitu. Kuna watu wengi hapa kupitia maombi ya mchana huu tutakayoenda kutamka, kuna maisha yanaenda kugeuzwa sana hapa. Kuna historia inaenda kuandikwa hapa isiyokuwa ya kawaida. Na nataka leo hii madhabahu niipe zawadi ya matamko yasiyokuwa ya kawaida watu wa mahali hapa. Mmenibariki sana, mmeendelea kunibariki, mambo mengi nimeyafanya. Lazima kwa kweli tutoe. Kumbuka kwamba matamko yanatokana na nguvu ya uvuvio fulani nyuma yake. Inakugusa, sasa naona gusa. Unafurahi mwenyewe, unacheka cheka mwenyewe, niambie unacheka nini bwana? Unafurahia. Yaani ndio nilikuwa anafanya hivi. Ni kitu gani hicho? Yaani unacheza sindima ya kiroho mwenyewe. Allah, hata muziki hauko ase hii tamu. Hii ndio kumsifu Bwana katika roho na kweli. Yaani unasikia tu wako wa ndani.
Mziki hamna. Inaongozwa na roho fulani ya kiungu ndani yako.
Amen.
Na hapo ukijifunza kuunganisha kitu kutamka huwa kinatokea haraka sana. Kwa sababu uko rohoni kweli kweli, pure spiritual. Pure. Amina. Amina. Anasema andika hapo. Naomba nini? Okay. Andika kuhani wa kiroho kwa herufi kubwa. Kuhani wa kiroho. Nikupatie vitu viwili vitatu tukaombe Mungu. Kuhani wa kiroho, mstari unaofuata alama ya nyota, andika hivi. Jukumu mojawapo kubwa la kuhani wa kiroho, jukumu mojawapo kubwa la kuhani wa kiroho ni kukutamkia. Ni kukutamkia. Ni kukutamkia. Kwa hiyo Baba anasema kuachilia matamko kwenye maisha yako. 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 Uko tayari? Sehemu inayofuata. Kuhani anao uwezo katika roho wa kuziba nyufa. Kuhani anao uwezo katika roho wa kuziba nyufa. Kuhani anao uwezo katika roho wa kuziba nyufa. Kuhani anao uwezo katika roho wa kuziba nyufa ulizonazo kwa kukutamkia. Ulizonazo kwa kukutamkia. Ulizonazo kwa kukutamkia. Una ufa wa ndoa. Akitamka neno ufa unazibwa. Kiliamini. Ndio maana nikasema ishi naye vizuri. Haikutamkia pia ugonjwa fulani ambao ni ufa kwako, anaenda kuziba huo mwanya, unaondoka. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naomba mnisikilize. Naona hapo mna discuss jambo fulani hapo. Andika tena alama ya nyota hapo chini hivi. Kuhani hukutamkia katika kilichomo. Kuhani hukutamkia katika kilichomo ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu. Kuhani hukutamkia katika kilichomo ndani ya neno la Mungu, hukunenea ili kuyaweka maisha yako kwenye mstari. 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 Kuhani hukutamkia katika kile kilichomo ndani ya neno la Mungu. Hukunenea ili kuyaweka maisha yako kwenye mstari. Ezekiel 2:2. Ezekiel 2:2. Fungua tusome pamoja. Karibu tutamaliza. Sio mbali sana hapo. Kama dakika 3-4 hivi. Ezekiel 2:2. Ezekiel ni baada ya kitabu cha Yeremia, Maombolezo. Yeremia, Maombolezo, unafuata kitabu cha Ezekiel. Naomba mliokwisha kupata tusome. 1, 2, 3.
Roho ikani.
Unaona hiyo kitu? Huyu ni kuhani. Anasema na wewe, roho inakuingia. Maana anachokizungumza kina nguvu ya kiungu. Ndio maana roho inakufuatilia. Mahali popote likitamkwa neno la kimungu, roho ya kiungu huwa inakuja kulithibitisha. Yale matamko yanakuja kuthibitisha. Hiyo roho inayokuingia inakuja kuthibitisha. Malizia kusoma. Unaona, kukusimamisha maana yake ulikuwa huwezi, akakupa kuendelea, kukuletea mafanikio, akakupa uwezo. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Andika alama ya nyota hivi. Kuhani akitamka neno juu yako huamsha roho fulani. Kuhani Twende haraka kidogo. Kuhani akitamka neno juu yako huamsha roho fulani kwenye maisha yako. Kuhani akitamka neno juu yako huamsha roho fulani kwenye maisha yako. Kuhani akitamka neno juu yako huamsha roho fulani kwenye maisha yako, mkato, kutokana na tamko lilivyo, kutokana na tamko lilivyo, kutokana na tamko lilivyo. Kama ni kuhusu kupata mtoto, basi roho inayoshughulika na mtoto inaachiliwa, roho ya kiungu inafanya hilo. Yeye anatamka neno, roho ya kiungu inakuja kwa kufanya hilo neno. Asifiwe Yesu. Sio unanisikiliza? Nisikilize, kuwa madhabahuni hapa. Akitamka neno, roho ya kiungu inakuja kulisababisha, kulitengeneza jambo litokee. Oh. Akitamka neno, anatamka ukiliamini, roho ya kiungu inashuka kuja kulithibitisha, kuliweka wazi, jambo litokee, kulitoa kiroho na ulimwengu wa roho usioonekana mpaka kwenye ulimwengu unaoshikika wa macho ya damu na nyama. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwenye mabano andika, maneno ya baraka hubeba roho ya baraka ndani yake. Maneno ya baraka hubeba roho ya baraka ndani yake. Nikitamka la ndio kwamba ishi vizuri na kuhani wako, ile kutamkia jambo zuri, kuna kitu kinakuja kizuri juu ya hilo tamko kwenye maisha yako. Ishi naye, ukimkwaza akatamka neno baya, naleta uharibifu kwenye maisha yako. Akikwambia kwamba usiende mahali fulani, acha. Ukienda ni mbaya. Unapotaka kusafiri, aga kwake akutamkie neno ili safari yako ifunikwe na baraka ya Bwana. Usijiendee tu. Kuaga kunasababisha heri itamkwe kwako katika safari. Usiendee tu kienyeji. Umepata tatizo, nisikilizeni na mniangalie, maana shida ya wote Msukuma mnaongea nini? Nisikilize hapa. Sikiliza. Kuna watu wengine ambao mnaamua tu leo siendi ibadani hata wiki mbili. Huo ni ujinga wa kiroho. Usiishi maisha ya namna hiyo. Usiishi njia ya uenda wazimu kiasi hicho, ndugu yangu. Nakuomba sana. Kuna wakati mwingine baraka yako iko Jumapili hiyo, adui anakuambia leo usiende. Mshirikishe kiongozi wako, Mungu atasema naye, njoo. Njoo. Kweli usipuuze. Kuna watu unaishi, yaani akionekana wiki mbili amuone wiki mbili. Au anaona sali kanisa hili mara hii bila kumpa kiongozi wake taarifa yoyote. Acha kuishi maisha yasiyofugika. Ishi maisha yanayofugika. Madhabahu ukiishi nayo itakuwa na amri ya kutamka juu yako ulimwengu wa roho ukafunguliwa. Usipojitiisha kwenye hiyo madhabahu, hata ukitamkiwa neno, ulimwengu wa roho unashuhudia kabisa kama hana muunganiko na hii madhabahu. Hamna jambo linatokea kwenye maisha yako. Na ndio maana unasema mimi sitibiwi, inakuwaje? Shida yako inaweza ikawa muunganiko na hiyo madhabahu. Wewe sio mtii kwenye madhabahu hiyo. Wewe ni mtu wa danadana nyingi, reja reja nyingi sana. Wewe sio mtu wa jumla. Leo upo, wiki mbili zinapita ndio unaonekana tena. Una maombi ya kufunga wewe hata siku moja hamna, na bila sababu hujasema una shida gani. Wewe ni mshirika au ni mshirikina ambaye unapaswa tukufumue na tutakufumua. Leo fimbo ni ya karibu, tutakutandika kweli kweli. Mimi tu ni kuomba jambo moja: tandikwa, tandikika, nyoka, nyenyekea, pona. Na sema amina. Mmezoea kusema amina na rukaruka nikisema baraka. Hii ndio baraka yenyewe, utii. Maisha ya kiroho yanaongozwa na utii na unyenyekevu. Pasipokuwa na utii, kufuata taratibu zilizopo, huo sio kiroho. Mungu atusaidie sana. Mathayo 8:16. Mathayo 8:16, hali kadhalika Mdo 10:44. Hali kadhalika Mdo 10:44. Sasa kama hujui mdo ni nini, ndio hapo. Lazima ujue kwenye Biblia hapo ukisoma mwanzoni kule kuna vifupi vya kuandika na nini ya kuandika hizo sura, kama unaandika somo kuna vifupi vyake vipo. Naomba isiwe discussion, Rudi kwenye ibada, tutunze ibada. Kwa hiyo Mathayo 8:16, naomba tufungue hilo andiko tusome, alafu baadaye tutasoma Mdo 40, Mdo 10:44. Mdo 10:44. Nimeomba utulivu. Huyo kule nyuma ni Shemasi. Huyo aliyebaki pembeni yako, je, ni Shemasi? Huyo ni Shemasi. Naomba aje huku mbele. Maana pia sura najua pia kuna kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Njoo ukae huku mbele kabisa, njoo. Shemasi, mchukue tu mlete. Wewe unaye mamlaka, wewe ni afisa usalama wa kanisa. Tumpigie Yesu makofi maana anakuja. Ongeza makofi basi. Ni pale nimesema pale. Ehe, safi. Utii ni jambo zuri. Na msome hiyo Mathayo 1, 2, 3. Haya, sikiliza. Wamemletea wenye shida ili wapone. Naomba discussion isiwepo, Maria na mwenzako pale. Naomba isiwepo. Nisikilize. Ili watu hawa wafunguliwe. Nini kilifanyika? Soma andiko sehemu inayofuata. Ehe. Endelea kusoma ulipoishia, endelea sehemu inayofuata. Soma.
Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa
Kwa neno lake, maana kwa matamko ya kinywa chake. Alafu asema akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Jiandae andiko linalofuata. Kufungua. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Wote wenye shida akawaponya kwa neno lake. Mdo 10:44. Naomba tusome wote tuliokwisha kupata. 1, 2, 3.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia.
Naona hiyo ni roho inakuwepo. Amesema maneno, roho inakuja. Wamefungua mioyo maana yake, si ndio? Mara nyingi iko hivi, nikisema kitu ukifungua moyo roho inakuja. Kama nimesema jambo usifungue moyo. Kwa mfano nitamkia neno na iachilia fulani, ukifungua moyo hiyo roho inakuja ya kiungu kuthibitisha hilo neno, na inaanza kutokea hapo kuleta mabadiliko. Unaanza kusikia amani, unatoka leo hiyo roho unaenda leo kwenye maisha yako, kwenye vitu vyako, mabadiliko yanaanza kuonekana. Lakini lazima ufungue moyo, liamini hili neno linalokufundisha, alafu fungua moyo. Tamko likija, umefungua moyo, roho ya kiungu inakuja kuthibitisha. Hapo tayari mambo yameshaikaa sawa. Amina.
Amen.
Andika, matamko ya kuhani hufungua mbingu ya mtu. Matamko ya kuhani hufungua mbingu ya mtu. Matamko ya kuhani hufungua mbingu ya mtu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Yoshua 22:6. Na andiko letu la mwisho Yoshua 22:6. Yoshua 22:6. Yule binti nilikuwa namuelezea hapo, amenitumia message ananieleza jinsi Mungu alivyomfungulia milango mpaka anashangaa. Matamko tu ya matamko ambayo unaenda kuyapokea wewe sasa. Unaenda kuyapokea sasa wewe. Si? Na? Ni 22 ngapi? Okay. Na mmeshaanza kuifungua au mnaningojea niwaambie muifungue? Wengine walikuwa wananisubiria niwaambie funguo. Nataka niwahakikishie kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Anatamka vitu kupitia watumishi wake na vinatokea. Tumeshapata hilo andiko? Tumeshapata? Wengine naona bado, maana pia kuna kuchelewa, wengine wanawahi kuolewa, wengine wanachelewa na kufungua ndivyo hivyo. Bwana asifiwe. Anaomba tusome 1, 2, 3. Naona anawatamkia, anawabarikia. Ehe. Unajua kwamba ruhusa waende zao, kama walikuwa wamezuiliwa wasifanye kitu, nakupa ruhusa ukaendelee kufanya tena.
Kama ulikuwa umezuiliwa uchumi wako mambo yaeleweke, nakupa ruhusa leo yaeleweke. Kama ugonjwa fulani umekushikilia utoke, leo nakupa ruhusa. Kuhani anayo nafasi ya kukupa ruhusa. Mtumishi wa Mungu mleta ngoma hapa. Una ruhusa. Ruhusa zenu sio kwa huyu mheshimiwa. Ziko hapa. Ana ruhusa, maruhusa yenu. Yako tu maruhusa hapa. Lakini pia na kwangu ambao nimesimama kunena wiki hii yote, kuna ruhusa fulani ninazo pia. Ziko ruhusa fulani kwa Maria kwamba uzae mapacha pengine ya mafanikio. Nilikuwa nimeshaanza kuwaza watoto, mimi na mafanikio. Mapacha mafanikio. Eh? Triple blessing. Maana yake nini? Triple blessing. Mafungu matatu eh? Mafungu matatu ya baraka kwa mpigo. Eh? Yanakuja kwako. Tunayataka hayo. Tunayataka hayo. Tunayataka hayo. Nakupa ruhusa sasa. Nakuruhusu. Nakuruhusu wewe. Mipango yako ipo uliyo nayo. Eh? Una mpango gani? Eh? Huna. Wewe sina kumtamka sasa. Una mpango gani? Eh? Eh? Una mtoto? Eh? Nakupa ruhusa. Una mpango gani? Eh? Eh? Nakupa ruhusa. Na mpango gani? Kujenga nini? Soko, ibada. Nakupa ruhusa. Ya nini? Ofisi kubwa ya nini? Ya kuuza nini? Unaweza kuuza vitu vya usiku. Nakupa ruhusa. Nakupa ruhusa. Nakupa ruhusa. Nakupa ruhusa. Akawabarikia akawapa ruhusa. Akawabarikia akawapa ruhusa. Chukua, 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 chukua. Jamani, haleluya! Punga mkono namna hii ninapomaliza mimi nimemaliza kufundisha. Nakupa ruhusa. Nimewapa ruhusa. Rama mama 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 mama. Rebe! Nataka nitoe ruhusa. Ruhusa, ruhusa ya baraka, ruhusa ya baraka ya kiu. Ruhusa, ruhusa, ruhusa. Weka tu mwilini, endelea kukaa mwilini utaona tu. Nimeshakwambia fungua moyo hapa. Roho Mtakatifu yupo kazini, endelea kubeba madaftari, shauri yako. Unachelewa. Ramasaka, ramasako, ritilipopo, ritamaayata, ripapaka sokorepe, ritirikandaramakuribosheke, ritirikosa kandarabababa. Anza kuweka moyo hali yako. Kuna watu wengine wako na wanachelewa usafiri mara kwa mara, wengine bado wanachelewa usafiri. Naona kuna mtu anachelewa usafiri, gari limeshaanza kuondoka, mwingine analikimbilia kwa bodaboda, gari utalikimbilia kwa bodaboda, shauri yako. Sisi tunaanza kwenda katika mbingu yetu, tunaanza kuingia.
Rapa ripa mando robo
Rabaseki ribo rino raba, inua mikono yako juu, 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 inua mikono yako juu.
manto raba sheke ripa papote raka
Inua mikono yako juu, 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 inua mikono yako juu.
raka rapa ri rapa pakuto robo. Sante Roho Mtakatifu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka nimpe mtu ruhusa hapa, nimpe mtu ruhusa hapa, nimpe mtu ruhusa hapa. Amezuiliwa muda mrefu, nataka nimpe ruhusa hapa. Ruhusa, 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 ruhusa ya kuongezeka.
Roho shakaraba rikakate robo.
Ruhusa, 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 ruhusa ya kuponywa, ruhusa ya kuinuliwa, ruhusa, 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 ruhusa.
Roho Mtakatifu, achia neema yako, achia nguvu zako, uwezo wa kutamka, mamlaka ya kufanya, kwa jina la Yesu.
Acha nitoe ruhusa, acha nitoe ruhusa. Oh, acha nitoe ruhusa, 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 ruhusa.
Rapapokata ripo shandarabosaka rakamanto ribosha rikamantarababo roko shekete manto kuriaba rapapasekete ripakataramo ropo shakata ripakata rekepetoko ropo shekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Acha niachilie ruhusa, acha niachilie ruhusa, acha niachilie ruhusa, ruhusa. Hii ni ruhusa, hii ni ruhusa. Wewe ni nani? Wewe ni nani uliyezuia? Hii ni ruhusa, hii ni ruhusa, hii ni ruhusa, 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 ruhusa.
Raka shete rabo shekete manto kuria masakata raba shekete manto raba masika rika manto raba sakata rapa koto remo sikita ripa sakata.